Iga gocha motwe.
Timbwati egento ndakwane. Abaminto nabakwanirie abwo mwachire ase omoyega ya omogaka mbuya more mwensi. Inche gaki timbwati ayio ndakwane, aya abaminto bakwanire na abarandia.
Sawa, nabo nonya naye okoigwa ng'a ogotema gokwana lakini enkoro nendito ake ase eng'encho ya uchungu. Bono, etokobwati bono na omwana omonene, oyo oigorete bono otoigorerete enchera, nere.
Abarari, abasani ba tata, chianko, tiga mbakwani mbuya more. Twasiririe omosemi, lakini Nyasaye namaete orogendo rwaye norware goikera are, naende amakweri aye nabo arenge igo. Inche tindi goteba ng'a chinyomba nibere chire tata ominto atiga. Inche ekero ngocha iga iga nigo nkoenda mwa mama Margaret, naegwa endagera naria, nagenda ase eng'encho mama na tata mbarenge iga iga. Igo auntie, gose mama Margaret, tiga nkoiranerie mbuya mono egekogera ogotorenda ekero tore nka iga iga, ekero mama ataiyo. Inche nkorokwa Delphine Kemunto, buna mwaigwa bakondoka ase oboshabiki Delphine Kemi, nere Maseko, naende nkondoka bare Nyanchera. Tiga ntebe ng'a abana baminto buna tore iga intwe ntobwati mochando onde bwensi, naende abaibori koraba baratware omochando omogaka obo ochire. Barabwo batware omochando obo, lakini intwe ng'amo tore korwa kare naende goika kare na kare. Mbuya mono.
Mbuya mono, noyo ogokwana, nere okobwatia abwo, lakini inche ngochia gokora bono tiga togende namba isato.
Abanto b'Omonene mwensi nkobakwania mbuya more. Mbuya more naende. Ase amarieta nkorokwa Iveni Kerubo, inche nomwana o gatato ase enyomba enke, naende ngoaka ng'a mbuya mono ase ogocha gotobwatisia na gotoa omoyo. Komoragenda, nabasabeire Nyasae abarae. Mbuya mono.
Aya, nabo moroche yarenge korute, moroche buna ekogenda.
Praise God. Praise God again. Tunapiga ni asanti kwa wenye mmefika wakati huu na kwa wenye mmekuwa nasi tangu hili janga litupate. Pia tunaombea Mungu aweze kuwabariki na mengi kwa familia yetu, familia kubwa na ndogo. Mimi ningeomba tu tuweze kuungana na tuwe kitu moja. Na mama mzazi Nelly na mama wa nyumba kubwa Margaret, pia wao wacha tuwaambie wawe kitu kimoja, lakini mimi sijaona wakiwa na tofauti yoyote. Sijaona wakiwa na tofauti yoyote tu, ni ile fununu, fununu tu. Ni fununu tu. Lakini mimi naamini si tuko pamoja wote. Asante.
Aya.
Haya, naitwa Humphrey Ombweri Ombuna. Mimi ni wa tano katika familia ndogo ya our late dad Peterson Ombuna Oringo. Sina mengi ya kusema, washasema yote. Nawashukuru kwa kuja huku. Mtakapoenda mfike salama. Amen.
Aya, sasa tunafikia mwenye amefunga.
Wakubwa kwa wadogo, habari ya jioni. Kwa majina naitwa Joel Ombuna na mimi ndio kitinda mimba kwa marehemu Peterson Ombuna wa familia ya pili. Asanteni kwa kuja wote na kutushikilia kwa huu wakati mgumu, na pia ambapo atakapoenda kulala, naomba Mungu aweze kumlalisha pahali pema peponi. Asante.
Okay, tunashukuru. Sasa tunaenda kwa kizazi cha pili ambapo ndio kwa wajukuu. Natumai mnanielewa.
Praise God. Praise God again. My name is Holland Nyamura Sonoi. I'm the, actually, mi ndo grandson mkubwa. I want to thank you all for your company. You made us feel comfortable, even in the time When I needed help mlitusaidia, tunawashukuru. And also as we are left, tafadhali mtushikilie, msituache. Asante.
Aya, sasa tunaenda wa pili. No.
Habari zenyu. Kwa majina ni Jane Maulin Ombuna na I'm the granddaughter of the late Peterson Ombuna.
Okay, asante sana. Hao wengine mnaona tunaongea wale wakubwa wakubwa, so mnaelewa kwenda nyuma venye kuko. So hii ndio familia ya late ambaye ni babangu Peterson Ombuna. Nashukuru kwa yote ambao umeweza kututendea, upendo ambao umeweza kuonyesha, na washukuru nyinyi wote. Na katika hii familia ndio tunaangaliana kwa uso, tunacheka kwa uso, lakini mioyo hakuna mwenye anaona moyo wa mtu, ni kweli? Na katika sijui, nataka nisome andiko katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 25, tena usomee kidogo, ambayo inayosema heri ambao wanaoleta amani, maana wataitwa wana wa Mungu. Sababu katika huu ulimwengu kuna watu wa Mungu na kuna wana wa Mungu, ambapo watu wa Mungu ni wale wote ambao wanaotenda dhambi na wenye hawatendi dhambi, na wana wa Mungu ni wale wanaoenda mausia ya Mwenyezi Mungu na kufuata amri zake kuleta amani na upendo. So chenye mimi naweza kuahidi hii familia, ndio kuna utofauti, sababu mi nasema si wenye tumeoa ama wenye wameoa, jifunze kutokana na wale wenzako. Ukioa ujue jinsi utakavyoweka familia yako. Hata Biblia inasema muoe bibi mmoja, lakini mnafika tu kwa mnajili ya tamaa ya mwili mnaoa wengine. So hii ndio inaleta utofauti. Hii ndio inaleta utofauti, lakini